Hii ni TBC1 na hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Tunashukuru sana na tukwambia asante sana kwa kuchagua TBC1, lakini vile vile asante kwa kuchagua kipindi hiki cha Tunatekeleza ambacho kinakujia kila siku za Alhamis saa 3:30 usiku, lakini marudio ni siku za Ijumaa saa 6 kamili mchana. Katika kipindi hiki cha leo na kukaribisha katika jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya liko katika mkoa wa Mbeya. Katika kipindi hiki au tuseme ngwe hii ya mikoa, tuko Mbeya na utapata basi kusikia utekelezaji wa miradi, majukumu mbalimbali ya serikali katika ngazi ya mkoa, katika halmashauri za wilaya 7 za mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya timu nzima ya Tunatekeleza ikiongozwa na mwongoza kipindi hiki Chacha Sinda pamoja na mpiga picha Deus Mjata, naitwa Eshe Muhidin. Karibu tutekeleze sote.
Mbeya tunatekeleza.
Habari.
Sana. Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu nawe kwenye kipindi.
Asante sana.
Naam, tuanze moja kwa moja kuangazia hususan utendaji wako wa kazi. Umetimiza mwaka mmoja na miezi kama mitatu hivi tangu uteuliwe na Rais Dr. John Magufuli Julai 28 mwaka 2018. Unajitathmini vipi? Manake nakumbuka wakati unapokezwa kijiti na alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya ulisema kwamba watu wakutathmini wewe kama wewe. Sasa mimi nakwambia unajitathmini vipi wewe mwenyewe?
Nashukuru sana. Kwanza nikiri kwamba mimi mara nyingi siwezi kufanya kazi kama Albert Chalamila. Kwanza nina hadidu za rejea ambazo hizo hadidu za rejea zinawekwa moja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, lakini namba mbili zinawekwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kwayo ndicho sisi tunakitumikia, lakini namba tatu hadidu za rejea zinawekwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nina hadidu za rejea tatu ambazo mimi nakuwa ni mtekelezaji tu wa maono ya Chama cha Mapinduzi, maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maono ya wananchi. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mpaka sasa bado ninakimbia ndani ya maono hayo na bado sijapotoka kwenda kinyume na hicho kinachotarajiwa mimi niweze kukitekeleza ndani yake. Na ndio maana nilisema
Kwa hiyo unasema kwamba kiatu ulichopewa kinakutosha.
kiatu nilichopewa kinanitosha, na zaidi naombea Mungu zaidi kinitoshe zaidi, ili angalau wananchi wasiwe na makelele sana, wawe na makelele kiasi, na ikiwezekana tu yafute kabisa. Na hicho ndicho Rais Magufuli anachokifanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wakati unaapishwa, rais alikupa majukumu tuseme au mambo ya kufuatilia kadhaa, lakini mojawapo ni kwa kuwa mkoa wa Mbeya ulikuwa unaonekana kufanya vibaya hasa katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo ulipewa hilo jukumu uje kulisimamia, kuhakikisha kwamba kwa sababu ni mkoa ambao kilimo ndio kwenyewe, huu ni mkoa una madini. Kwa hiyo hebu tuambie katika hilo jukumu umefikia wapi?
Nishukuru sana. Kwanza kuna aina kuu mbili za kodi. Kwanza kuna kodi za ndani ambazo zinakusanywa na halmashauri, lakini pia kuna kodi zinazokusanywa na TRA, kodi za central government. Lakini matumizi yake ni kwamba halmashauri zetu uwezo wa kujitegemea bado ni mdogo sana, kiasi kwamba zaidi ya asilimia nyingi zinatekelezwa na halmashauri na serikali kuu. Kwa sababu hiyo manake ni kwamba sisi tunakusanya kiwango sasa hivi angalau kizuri cha kodi. Mwaka jana kwa mfano hapa Mbeya jiji peke yake, jiji lina kata 36, na katika kata 36 kuna population ya watu wasiopungua kama milioni 2, kama point mbili ama point mbili na hamsini. Lakini kwa mwaka jana, kwa mwaka fedha wa mwaka jana tulikusanya shilingi bilioni 7.8. Lakini kwa mwaka huu tumefunga kwa bilioni 11.8. Maanake kuna difference ya almost bilioni 4, na ambazo mwaka huu tunataka tukusanye zaidi kwa sababu makisio yetu yamekwenda kwenye bilioni 12 zaidi. Lakini pia ukiangalia kwenye halmashauri zingine, halmashauri ya Busokelo imekadiriwa 2.1 bilioni. Halmashauri ya Chunya iko kwenye bilioni 4 na almost na milioni 300. Ukienda kule Rungwe the same. Lakini ni kwamba hizi halmashauri nataka ziongeze zaidi uwezo. Kwa hiyo hata kwenye TRA kwa mwaka huu mpaka hivi ninavyoongea tuko zaidi ya asilimia 25 ya kwenye first quarter. Maanake ni kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hiyo our wish na zaidi tunapenda tukusanye zaidi ili angalau yale ambayo yanatakiwa kufanyika kwenye mkoa wetu basi yaweze kufanyika kwa utayari kabisa. Na mwaka huu TRA imepanga kukusanya bilioni 78, na mpaka muda huu tunapozungumzia tumekwisha kusanya zaidi ya bilioni 14, ambayo ni zaidi ya robo kwenye kipindi cha kwanza cha robo ya mwaka. Kwa hiyo ikifika mwisho wa siku tutakusanya vizuri zaidi. Na ukiangalia kwenye dashboard pale sasa hivi hata ya makusanyo yetu, ile mikoa jinsi ilivyopangwa, Mbeya sisi ni wa kwanza mpaka muda huu unavyozungumza. Kwa hiyo tunawishi zaidi kwamba tukaendelee kuwa wazuri zaidi katika makusanyo, ili mwisho wa siku basi mkoa wetu uweze kuwa na makusanyo ya hali ya juu sana.
Kuna yanayozungumzwa kwamba halmashauri nyingine zinaweka makisio chini kuliko uwezo wake ili tu waonekane wamekusanya 100%. Hili unakubaliana nalo? Na Mbeya hali ikoje?
Sisi hatujafanya makisio sana ya chini. Kinachotokea ni kitu gani? Sisi tunakadiria makusanyo, lakini huwa inaweza katokea tukaendelea kuibaini vyanzo vyetu vya mapato kadiri miezi inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ukajikuta tumevuka. Kwa mfano mwaka wa jana Mbeya vijijini ama Mbeya DC walihama kutoka kwenye 100% mpaka kufikia kwenye almost 107%. Sasa hii 7% hii ndio watu wanasema mlikadiria kidogo. Sio kadiria kidogo, ni kwa sababu tumeona vyanzo vingine vya ndani tukavisimamia vizuri zaidi, tukavikusanya extra marriage. Kwa hiyo hata mwaka huu tumekwenda tena zaidi tena katika makisio, jambo ambalo tunaassume kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumekusanya fedha nyingi zaidi.
Nimepita kwenye halmashauri zote 7 za mkoa wa Mbeya, lakini unaona miradi mikubwa inayotekelezwa katika halmashauri ikiwemo hospitali, vituo vya afya na miradi mingine. Pesa zinatoka serikali kuu. Nakumbuka hivi juzi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa agizo akasema imefika wakati sasa halmashauri zianze kutekeleza miradi mikubwa na kuacha kutegemea serikali kuu. Nini kauli yako?
Ni kweli kabisa kwamba sisi katika mkoa wetu wa Mbeya kuna miradi mikubwa sana kama ulivyosema katika halmashauri zote 7. Ukienda pale Chunya kuna barabara tu ya kilomita 39 inatoka Chunya mjini kuelekea Makongolosi, si chini ya bilioni 59 zinajengwa. Na kwa sababu si chini ya bilioni 59, bado tena kuna hospitali pale zinajengwa, lakini bado pia kuna senta ya madini inajengwa. Kwa hiyo kwa Chunya peke yake kuna miradi mikubwa sana kwenye elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye miundombinu ya barabara. Lakini pia ukienda hapa mjini tumekwisha letewa si chini ya bilioni 14 kwa ajili ya kuendeleza tu vibarabara vilivyoko hapa mjini. Na hivi ninavyozungumza kuna barabara zenye urefu karibu wa zaidi ya kilomita 7 ambazo zinaendelea kutengenezwa kwa hapa mjini kwa fedha ya serikali kuu. Lakini vile vile kuna uboreshaji wa elimu ya vyuo vikuu. Ukienda kuna chuo chetu kikuu tawi la Mbeya kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mpaka muda huu wamekushaletewa zaidi ya bilioni 2 ambazo zinaboresha majengo. Ukienda pale chuo kikuu cha MUST hivi ninavyoongea, juzi ameleta bilioni 2 Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga mabweni katika ahadi yake ya kutengeneza katika ahadi yake ya bilioni 5. Lakini kuna library pale inajengwa kwa almost bilioni 3 nukta kadhaa. Lakini mpaka muda huu juzi amekwisha leta bilioni 2 na milioni 900 kwa ajili ya kujenga library kwenye phase ya kwanza ya ujenzi wa library. Ukienda Mzumbe kuna jengo pale limejengwa kwa bilioni 3.08. Maanake ni pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Lakini ukienda kule Chunya, ukienda kule Kyela kuna barabara ya kilomita 34.5 imejengwa kwa shilingi bilioni 59.5, lakini vile vile kuna kipisi kingine cha bilioni cha kilomita 4.5 cha kutoka Kiusa kuja huku Kyela, kuja eneo linaloitwa Tenende, kimejengwa tena kwa bilioni 4 na milioni 500 na mkandarasi yuko site. Jumla bilioni 65.5. Lakini ukija kwenye masuala ya elimu, mpaka muda huu wanafunzi tu wa darasa la 7 kwa mfano juzi waliomaliza wako 40,084. Lakini wanafunzi wanaotoka kwenye shule za serikali peke yake wako 38,663 na wanaotoka kwenye shule za private wako 1421. Wanafunzi wote hawa wanatengeneza toto hiyo niliyoisema. Na shule ziko 720 na shule za serikali ziko 692. Wanafunzi wote hawa wameletewa zaidi ya bilioni 18 tangu Rais Magufuli ameingia madarakani. Kwa hiyo we have a lot, tuna mambo mengi sana kuyasema.
Hayo ni ya serikali kuu.
Hayo ni ya serikali kuu.
Nyinyi mmejipangaje?
Kwa hiyo sisi kama sisi sasa hivi ukigeuka hapa nyuma yako hapa muda sio mrefu kuna shule utaona hapa tumeikarabati vizuri na kuanza ujenzi mpya, shule ya mchepuo wa Kiingereza tumeazimio.
Azimio.
Lakini vile vile kuna shule nyingine ya Mkapa. Na ukienda kwa pembeni kidogo panaitwa Iwambi, tumeanza pia kujenga shule ya bilioni 1 na milioni 900 ambayo itakuwa na yenyewe ni mchepuo wa Kiingereza katika kuboost mapato yetu. Na sisi tutafanya ada ndogo sana. Lakini vile vile kuna miradi mingine, miradi kwa mfano ya stendi, miradi ya vituo vya afya. Kuna vituo vya afya vingine ambavyo wamevidevelop moja kwa moja halmashauri na watu wanachangia fedha ndogo sana.
Kwa hiyo tunataka mwisho wa siku tufike tuibadilishe Mbeya yetu hii iwe na vitu ambavyo kwa kweli tunaweza tukasimama kwa miguu miwili bila kutegemea serikali kuu.
Tutaendelea, tuvute pumzi kidogo. Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila nikiwa naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, nasema karibu sana, tutekeleze sote. Hebu tuende sasa katika halmashauri tatu ambazo ndizo tulizoanza kuzitembelea: halmashauri ya wilaya ya Rungwe, halmashauri ya wilaya ya Busokelo pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kyela, tupate kuona ni vipi wanatekeleza haya ambayo wanaagizwa na serikali kuu. Karibu.
Taanza na mradi wa maji, hasa mradi wa mkubwa wa Masoko Group. Ni mradi wa muda mrefu kidogo, lakini tunashukuru serikali yetu imeendelea kutupatia fedha na hatimaye mradi ule sasa uko hatua unaelekea kuisha, kukamilika, na mpaka sasa wananchi wameshaanza kupata maji kwa mradi huo wa Masoko Group, kwa sababu unachukua kata nyingi, kata zaidi ya 4, kata 5 kwa ujumla, lakini pia unanufaisha vijiji 16 na wakazi au wananchi zaidi ya 20,000. Kwa hiyo ni mradi ambao mnaona ni mkubwa, na mradi huo una gharimu zaidi ya bilioni 5, na mpaka sasa serikali imeshalipa bilioni 3, na kama alivyosema huko katika hatua mbalimbali za kukamilika mradi huo. Na mradi huo ukikamilika, tunatarajia ndani ya mwaka huu by December hapo kuelekea, mradi utakuwa umeshakamilika, na utakapokamilika kabisa kwa 100% utakuwa umetutoa kwenye 65% za upatikanaji wa maji vijijini kwa sasa. Sasa hivi tunapata maji kwa 65%, lakini mradi huu kwa sababu ni mkubwa, ukikamilika wote tutakuwa tunapata maji kwa 80%. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu, imeweza kuiona wilaya yetu ya Rungwe na hatimaye tumeweza kupata mradi huu mkubwa. Lakini tuna mradi mwingine ambao pia ni mkubwa, lakini kwa ujumla serikali imeendelea kutujali wana Rungwe. Tunaishukuru sana serikali yetu. Lakini pia tuna miradi mingine ya afya ambao ndo hapa ambapo tupo leo. Huu mradi ni wa tunajenga jengo la maternity, jengo la mama na mtoto ambao serikali yetu imetupatia milioni 400, lakini mradi huu utagharimu milioni kama 460 kwa sababu ni mradi mkubwa ambao pia unaonekana hapa, na mradi huu utanufaisha akina mama wote wa wilaya nzima, lakini hata wilaya jirani ya Kyela pamoja na Ileje. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya 5, hasa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupenda sisi wana Rungwe. Asante.
Kwa jina naitwa Tuganile Simon Mwakatwila, ni mkazi wa eneo hili kijiji cha Itagata. Si maji kwenye kijiji chetu ilikuwa ni kama ndoto. Yaani mpaka sasa hivi tunavyochota hatuamini kama kweli maji ni yako tunayatumia. Maana toka nimezaliwa na kusikia tu kwamba maji wataleta, kipindi cha nyuma walituwekea hata alama kwamba hapa ndo itakuwepo bomba, kwa tulifurahia sana. Lakini ilikuwa ni ndoto. Mpaka sasa hivi yanavyotoka hatuamini kama kweli maji ni ya kwetu tunayatumia wananchi. Maana hapo nyuma tulipata changamoto nyingi, tulikuwa tunafuata maji mabondeni na utakuta kipindi cha kiangazi maji huwa yanakauka kwenye vyanzo vya maji. Kwa tunashukuru kwa hili serikali kwa kutukumbuka sisi wananchi wa kijiji cha Itagata.
Tunatekeleza.
Tunashukuru Mungu, mwaka huu serikali ya awamu ya tano imetuletea fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wetu wa hospitali ya halmashauri. Mwaka huu serikali imeamua kutuletea hiyo bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7. Kwa kuanzia, tunajenga hapa jengo la utawala, tunajenga jengo la kutakasia nguo, tunajenga pia jengo la pharmacy kwa ajili ya kuhifadhia madawa, lakini tunajenga jengo la wagonjwa wa nje, jengo la mionzi, maabara, lakini pia tunajenga jengo kwa ajili ya wazazi, maternity ward. Lakini pamoja na ujenzi wa hospitali hii kubwa ya halmashauri, tumebahatika pia kuwa na mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi zetu za halmashauri. Ni mradi wa karibu bilioni 5.3, mkandarasi ni Jeshi la Wananchi Mzinga Holding Company. Tunaamini ndani ya muda mfupi, baada ya miezi miwili, tutakuwa na ofisi yetu ya kisasa kabisa ambayo tutakuwa tunaitumia sasa kwa ajili ya masuala yote ya kiutawala. Nichukue fursa hii kama mkurugenzi msimamizi wa halmashauri hii, kwa niaba ya wakuu wa idara, lakini pia kwa niaba ya wananchi wote wa Busokelo, kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutukumbuka wana Busokelo, kwa sababu miradi hii miwili mikubwa, mradi wa hospitali lakini mradi pia wa jengo la utawala utatusaidia sana Sana kusonga mbele na kubadilisha sura ya halmashauri kwa ujumla.
Napenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli watuletea kwanza mradi huu wa hospitali ya wilaya, kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto nyingi kutoka hapa kwenda mbali, kwenda Itete, kwenda kufuata huduma. Na pia tunapenda kumpongeza kwa achana kabla na hospitali ya wilaya na vituo vya afya ambavyo vipo katika wilaya yetu hii ya Busokelo. Na pia napenda kumpongeza katika miradi mingi aliyoifanya ndani ya hii Busokelo, mradi wa irrigation Kambasegela na barabara ambayo tunaitegemea kupata saizi ambayo ipo bado kwenye mwendelezo ya kutoka Katumba hadi Tukuyu.
Mbeya tunatekeleza.
Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi na baraza zima na madiwani na viongozi wote wa wilaya pamoja na wazee wetu kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano na serikali ya Chama cha Mapinduzi wamewezesha kujenga mradi huu wa kituo cha afya ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa mchanganuo ufuatao kwamba majengo haya yaliyojengwa hapa ni majengo mapya 10 na jengo moja la wagonjwa wa nje limekarabatiwa. Majengo hayo yamegharimu kiasi cha fedha za Tanzania milioni 796 na vifaa tiba vimegharimu shilingi milioni 404. Jumla mradi umegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 200. Mradi huu umegusa katika maeneo yafuatayo. Tumejenga jengo la nje kwa ajili ya wagonjwa wa nje OPD, tumejenga chumba cha kuhifadhi maiti na tumeletewa pia majokofu na tumeanza kutoa huduma. Tumejenga jengo la upasuaji mkubwa, lakini pia tumejenga wodi mbili, wodi ya wazazi, wodi ya watoto, lakini pia tumejenga jengo la kupima virusi vya ukimwi na kupata dawa pamoja na ushauri na saa. Tumejenga jengo la ultrasound pamoja na mionzi mingine ambapo tumeletewa x-ray iliyogharimu shilingi milioni 120. Kwa hiyo mradi mzima katika majengo haya mapya 8 na jengo moja lililokarabatiwa imegharimu jumla ya shilingi milioni 796. Nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya wananchi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake kwa ujumla kwamba amewezesha wilaya yetu ya Kyela kutupatieni mradi mkubwa sana wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ambayo ina kilomita 39. Sasa hivi ninapozungumza kilomita 36 zimekamilika, kilomita 4 ziko kwenye hatua ya mwisho. Mradi huu kwa ujumla wake unagharimu fedha ya Tanzania bilioni 65 na milioni 800. Umuhimu wa barabara hii kabla ya hapo ni kwamba nauli tu ya kutoka hapa Ipinda kwenda Kyela ilikuwa ni shilingi 2000 na ukichelewa mpaka shilingi 3000 kwa nyakati za usiku kwa magari yale ambayo yanatoka Dar es Salaam, yale mabasi. Lakini baada ya mradi huu kukamilika, nauli imepungua kutoka shilingi 3000 mpaka shilingi 1000, ambayo fedha hiyo italeta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na huduma zingine katika mzunguko wa pesa kwa wananchi. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu barabara hii imetuletea pia kutuunganisha kimahusiano. Watu wengi wa kutoka Kyela wanaweza kuja, watu wa Tukuyu wanaweza kaja. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika eneo hilo ambalo limechangia sana uchumi wa Ipinda kukua.
Kwa muda huu majengo yaliyojengwa ni ya kisasa zaidi na vyombo vilivyotumwa hapa ni vya kisasa zaidi. Bado wananchi tunaendelea kufurahia huduma hii, lakini pamoja na huduma hii kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza tukaziona kama wauguzi au tunaoumwa. Kwa upande wa manesi, manesi hawapo wengi kiasi ambacho kwa muda ule wa night tunapokuwa tunaambiwa wauguzi au wasaidizi wa wagonjwa tutolewe nje, bado wagonjwa wetu wanabaki peke yao pasipo msaada wa manesi. Lakini hili hatujaweza kulaumu madaktari waliopo hapa, tumekwisha kujitazamia sisi wenyewe kwamba bado manesi hatunao wengi.
Mbeya tunatekeleza.
Naendelea na mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Ukisikia Mbeya unasikia utazungumza mchele wa Kyela, mpunga unasema wenyewe Kyela, lakini vile vile kuna chai, kuna mashamba makubwa sana ya chai, kuna maparachichi, kuna maharage, kuna kilimo cha biashara sana Mbeya. Lakini swali ni je, tunatoka sasa kwenye kilimo tunakwenda kwenye kuongezea thamani hayo mazao ambayo yanalimwa. Kwanza tuzungumzie kilimo kidogo, alafu tuambie mna mpango gani wa kuhakikisha sasa kwamba kuliko kuuza malighafi ziuzwe bidhaa.
Tunashukuru sana. Sisi kwanza katika mkoa wetu wa Mbeya Ni miongoni mwa mikoa inayozalisha sana. Sisi mkoa wa Mbeya ndio tuliozaa mikoa mingine yote unayoiona nyanda za juu kusini. Mwaka 1960 baada tu ya uhuru, hii mkoa unaosikia wa Mbeya huu hapo awali ulikuwa unaitwa Southern Highland Province. Na mwaka 1964 sisi ndio tuliozaa mkoa wa Iringa. Na mwaka 1974 ndiko ndo tukazaa mkoa wa Rukwa. Na mwaka 2016 tukauzaa mkoa wa Songwe. Mwaka 2010 tukauzaa mkoa wa Njombe. Na mwaka 2010 tuliuzaa mkoa wa Katavi. Na mwaka 2012 mwezi Machi tukauzaa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sisi huku ndo tumezaa hii mikoa yote hii, tumezaa hii mikoa yote nyanda za juu kusini. Na mkoa huu wa Mbeya mara ya kwanza ulikuwa na kilomita za mraba si chini ya 200,000 karibu na 30,000. Lakini sasa tumebakiwa na kilomita za mraba 35.5. Sasa manake ni nini? Mbeya imeendelea kuwa mji zaidi kuliko kutegemea kilimo. Sasa tumebadilisha tathmini yetu, tumeona tuingie kwenye kilimo cha horticulture, kilimo cha matunda matunda, kilimo cha mboga mboga. Na hivi tunavyosema ni kwamba mkoa wetu sasa umejiegemeza zaidi kwenye mboga, kwenye parachichi, kwenye na kwenye matunda matunda mengine. Sasa ili kilimo kiwe na tija na kiwe kizuri zaidi, kwanza tunahitaji mbolea na elimu ya ugani kwa watu wetu. Mwaka jana katika mkoa wa Mbeya wote tulikuwa tunahitaji, tulifanya tathmini, tunahitaji mbolea 95,000 tani, lakini mpaka kufikia mwezi wa 4 tulikuwa tumekusha tumia tani 65,000. Maana kwa hiyo mwaka huu tumepunguza, badala ya kuhitaji tani 95,000 sasa tumehitaji tani 77,000, kwa sababu ili angalau tuone kama zinaweza zikatumika zote au la. Kwa hiyo tunapozungumzia kitu cha kupandisha thamani tufanyaje? Sasa hivi tumeanza kutoa elimu kubwa kwa ajili ya masuala ya kuwa na parks, kuwa na sehemu ya viwanda vidogo vidogo vinavyoshughulikia kupaki baadhi ya food processing, I mean, baadhi ya vyakula ili kuongeza thamani katika huo mnyororo wa thamani. Kwa hiyo kwanza tunashirikiana na watu wanaitwa Sagot, ambao hao kuna mnyororo wao wa thamani ya mazao kadhaa kama viazi, kama alizeti, kama ndizi na vitu vingine vingine. Ukienda pale Uyole sasa hivi utakuta tumelima mashamba makubwa sana ya viazi. Na hii ni Waholanzi wametusaidia mbegu. Tumetoka kwenye mbegu aina 3 za viazi, sasa tuko kwenye mbegu aina 11 za viazi. Kwa hiyo wenzetu hao wanazidi kunufaika pakubwa sana. Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kitu gani? Na ambacho sasa kinafanyika ni kwamba badala ya kupeleka ndizi Dar es Salaam ile ambayo iliko kwenye maganda yake, sasa tunaanza na mpango wa kuhakikisha tunapeleka ndizi iliyomenywa. Badala ya kupeleka kile kiazi moja kwa moja ambacho kiko kwenye mviringo, tumeanza process kwamba tunapeleka moja kwa moja kiazi ambacho kimekwisha menywa. Sasa tunafanya nini? Sasa hivi kuanzia tarehe 11 au tarehe 10 mwezi huu kuna yale maonesho makubwa ya kibiashara China yanaitwa Canton. Kwa hiyo yale maonesho tumetuma sasa wafanyabiashara wetu hapa wachache, wamekwenda kule na watarudi tena hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kutengeneza viwanda vidogo vya usindikaji. Kwa hiyo tunaamini baada wao kurudi, na tumetenga eneo lisilopungua kama ekari 10 kwa ajili ya kuja kusimika viwanda hivi vidogo vidogo, ili akina mama hawa, akina baba hawa, wajasiriamali hawa wanaonufaika kwa uongozi bora wa Rais Magufuli, basi waweze kuweka viwanda vyao hapo.
Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Nikirudi tamuuliza mkuu wa mkoa swali au swala la ajali ambalo pia alipewa maagizo na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kuhakikisha linamalizika, amefikia wapi? Lakini sasa tuelekee Mbarali kule hapa hapa mkoani Mbeya, lakini tutakwenda vile vile halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Karibu.
Tunatekeleza.
Moja ya jambo ambalo sisi tunaipongeza serikali ya awamu ya tano ni kumalizia jengo la hospitali ya wilaya. Jengo hili lilianza kujengwa tangu mwaka 2011, lakini lilisimama mpaka pale ambapo tukapata shilingi bilioni 1 na milioni 500. Kabla ya hapo jengo hili lilikuwa tayari limeshajengwa kwa gharama ya milioni 754 na laki 4. Baada ya kupokea bilioni 1 milioni 500, tukaanza kujenga kwa utaratibu mpya ambao sasa ulikuwa ni kutumia mafundi jamii. Kwa hiyo baada ya hapo tumeweza kujenga majengo mengine ya pembeni 7, ukichanganya na lile la ghorofa ambalo litakuwa la utawala na lile la wagonjwa wa nje, jumla kwa halmashauri ya Mbarali tutakuwa tumejenga majengo 9. Maelekezo kutoka TAMISEMI ilikuwa tujenge
Jengo 7. Lakini sisi kama Mbarali, kwa sababu tayari tulikuwa tuna structure ya mwanzo ya majengo ambayo yalianza kujengwa, tumemalizia. Kwa hiyo bilioni 1 na milioni 500 kutoka serikali kuu tumepata majengo 9 na majengo mengi yao kwenye stage ya 90%. Na kama halmashauri tumeona tuongeze kiasi cha fedha, tumeweza kuongeza milioni 125, na sasa hivi tumepata fedha za performance kutoka mfuko wa Basket Fund ambao tunaongezea tena kama milioni 65 ili kuhakikisha kufika Novemba 2019 baadhi ya huduma haswa ile ya CHMT ihamie katika hospitali hii. Mbarali ni njia kuu. Kwa hiyo hata matukio ya ajali yanapotokea, uwepo wa hospitali hii utafanya majeruhi kupata huduma kwa urahisi kuliko kusubiri kuletwa mpaka Mbeya au kupelekwa mpaka Makambako. Kwa hiyo kuna kilomita kama 120 ambazo katikati hapo palikuwa hamna hospitali kubwa ya kutoa huduma. Kwa vile majengo yatakuwa ya kisasa, tuna uhakika kwamba yatasaidia. Lakini sisi kama halmashauri ya Mbarali tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu aliofanya kwamba sasa jumla tunavyoona kwamba lile jengo lilikuwa litumie bilioni 3 kwa kujenga tu jengo la utawala na jengo la wagonjwa wa nje, lakini tutatumia mpaka tukikamilisha sasa hivi tunatumia kama bilioni 2.6 kwa majengo ya utawala na majengo mengine 7 tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo ina maana kwa kutotumia mkandarasi tutakuwa tumepunguza sana gharama kubwa sana, pamoja na kwamba yapo machungu ya kutumia akaunti hii ya force account, maana yake ufundi jamii, lakini kwa matokeo ya haraka utaratibu huu ni mzuri. Asanteni sana na tunashukuru serikali ya awamu ya 5 kwa mchango wao mkubwa waliofanya.
Hapa tulipo, hii ni shule ya Azimio. Shule hii imejengwa mwaka 1957 na ilikuwa haijawahi kufanyiwa ukarabati wowote, na imekuja mpaka ilipofika miaka mitano iliyopita, mwaka 2014 shule hii ilifungwa kutokana na kuchakaa kulikopitiliza kwa miundombinu. Baada ya kuwa imechakaa kwa miundombinu ya shule hii, jiji liliamua mwaka jana 2018 kuikarabati shule hii katika jitihada za kuboresha elimu na katika kusaidia vijana wa eneo hili. Shule hii imekarabatiwa kwa jumla shilingi milioni 360 na ilikarabatiwa na kikosi cha jeshi la JKT, Jeshi la Wananchi la Kujenga Taifa, hapa kwenye kambi ya Itende, ambao kwa kweli walitufanyia kazi nzuri sana sana na kwa muda mfupi kabisa na kwa gharama ya chini kabisa kuliko kiwango chochote ambacho ungeweza ukakipata. Jeshi la Wananchi hili limetujengea shule hii katika kipindi cha miezi miwili tu, Novemba mwaka jana mpaka Disemba. Januari mwaka 2019 shule hii ilifunguliwa rasmi na ilifunguliwa ikiwa na wanafunzi takribani 800, ingawa maombi ya wanafunzi kwa kuingia hapa walikuwa takribani 4,000. Kutokana na ubora wa shule, kutokana na udogo wa fees, ada ambayo wanafunzi wanalipa hapa wanalipa takriban shilingi 400,000 kwa mwaka, lakini shule za jirani za private wanalipa kwa wastani wa milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi hapa tunalipa 400,000, lakini private wanalipa milioni na nusu mpaka milioni 2. Kwa hiyo hatukuweza kumudu maombi ya wanafunzi waliokuwa wanaomba kuingia kwenye shule hii. Kwa hiyo kutokana na uhitaji huu mkubwa, jiji limeamua kujenga shule zingine tatu. Ya kwanza ambayo tutaijenga eneo la Iwambi ambalo tayari msingi na vitu vingine vya awali vimeishakamilishwa. Lakini hapa napenda niseme kitu kimoja kwamba ufunguzi wa shule hii si tu kwamba umeboresha elimu kwa vijana wetu, lakini pia umeboresha na kupandisha mapato ya jiji. Wakati hii shule imekarabatiwa kwa takriban shilingi milioni 360, Januari peke yake, Januari mwaka huu tumeingiza jiji, shule hii imeliingizia jiji takriban milioni 450. Sasa unaweza ukaona kwamba ni aina ya biashara kuliingizia jiji na kuingizia serikali mapato. Na kutokana na mapato haya, napenda niwaambie wananchi na Watanzania wenzangu kwamba kwa mfano jiji la Mbeya kwa mwaka huu wa 2019 2020, robo ya kwanza tumekusanya zaidi ya bilioni 3.1 ambayo ni takriban asilimia 27. Tulitakiwa kukusanya asilimia 25, lakini mpaka sasa tumeshakusanya asilimia 27. Kwa hiyo mmoja wa michango ya mapato mazuri ya serikali na mapato mazuri ya jiji la Mbeya ni shule hii. Wanafunzi ni wazuri, wanasoma vizuri, kiwango cha elimu ni cha juu kabisa, walimu karibia wote ni graduates, wana qualifications za juu kabisa ambazo ni vigumu kuzipata katika shule hizi za kawaida. Lakini jeshi JKT kama nilivyosema, sio tu wameishia kutujengea kituo hiki, lakini pia serikali kuu, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli amewasaidia wananchi wa Mbeya. Mheshimiwa Magufuli ametupatia zaidi ya shilingi milioni 700 kujenga kituo cha afya cha Nzovwe. Kituo cha afya cha Nzovwe milioni 200 ni kwa ajili ya vifaa tiba, lakini milioni 500 ni kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Nzovwe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na tunavyoongea, jengo la matibabu ya wagonjwa wa nje litafunguliwa wakati wowote kuanzia sasa hivi. Lakini milioni 500 kwa kweli imefanya kazi kubwa pale Nzovwe, na wanajeshi wametusaidia kwa kiwango kikubwa kwa kujenga majengo ya kiwango cha juu na katika muda mdogo kabisa na kwa bei ndogo kabisa. Lakini sambamba na hilo kuna shule ya Loleza. Shule ya Loleza ni katika zile shule kongwe. Shule ya Loleza, ndugu zangu, imejengwa mwaka 1949. Wakati wa wenzangu wanaokumbukia historia, miaka hiyo ndio vita ya pili ya dunia inakwisha. Kwa hiyo na ile shule haijawahi kukarabatiwa kutoka mwaka 1949. Lakini serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Magufuli imetupatia takriban milioni 900, na hivi tunavyoongea wanakamilisha kuweka marumaru katika maabara ili vijana wetu wanaosoma sayansi wasome vizuri. Madarasa yote yamekarabatiwa kwa kiwango cha juu kabisa. Nyumba za walimu zaidi ya 25 zimekarabatiwa vizuri na katika muda mdogo kabisa na kwa gharama nafuu kabisa. Ama kweli kwa kweli jeshi la kujenga taifa wametusaidia sana katika ujenzi na ukarabati wa miundombinu hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kweli katika miradi yote ambayo ametuwezesha na ametupatia fedha nyingi sana kwa wanambeya. Nawashukuru sana.
Sasa mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii tumekuwa na jambo kubwa ambalo tunasema lazima tulisimamie kama ajenda yetu ya halmashauri, na ndio thimu kubwa sana kwenye serikali yetu ya awamu ya tano. Tulikuwa na jambo kubwa la kusimamia mapato ya halmashauri. Tunafika tumekuta halmashauri yetu ilikuwa na bajeti ya mapato ya ndani bilioni 2.9. Mpaka tunafunga mwaka mwezi wa sita mwaka huu tumeweza kusanya bilioni 3.8. Ongezeko ambayo ni asilimia karibu 127.
Ongezeko hilo sio kwamba ilikuwa ni jambo dogo, ni kazi kubwa sana imefanyika ili kuhakikisha kwamba mapato ya halmashauri yanapanda sana kwa kadri ambavyo halmashauri yetu ingeweza kufanya. Na kwa kweli nawashukuru sana watumishi wenzangu kwa kadri waliotoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mapato haya tunaweza kukusanya. Na fedha hizi kimsingi hazikuwa kwa ajili ya kuzitumia ili ziweze kutumika kwenye miradi ambayo ni kwenye matumizi ya kawaida. Sehemu kubwa fedha hizi tumezielekeza kwenye miradi ya maendeleo. Moja ya eneo ambalo ni muhimu sana na ni kubwa sana ambayo tumeweza kulifanya ni ujenzi wa shule yetu ya wasichana ya Garijembe. Kihistoria shule hii imeanza muda mrefu kidogo, mwaka karibu 2007. Lakini ilikuwa ni changamoto kubwa huko nyuma kwa sababu ilianza na wananchi kujengwa, ikawa ni changamoto jinsi ya kuimalizia. Tunamshukuru kwamba tangia amefika Mheshimiwa Rais, shule hii imeweza kupiga kasi kubwa sana. Kwa mfano, ilipofika 2014 wananchi waliweza kukabidhi shule hii kutoka mkononi mwao kukabidhi serikalini. Kwa anaingia Mheshimiwa Rais mwezi 2015 rasmi shule hii imeanza kufanywa kazi iweze kukamilika. Kwa tunafika mwaka jana mwezi wa 8 hivi tukuta shule hii ndio katika hatua ya kwanza kabisa. Lakini shule hii tunavyoongea imejengwa, imekamilika. Wanafunzi kutoka katika wilaya nzima, kila wanafunzi wawili wawili kutoka kila kata wameweza kufika pale na shule imeanza. Ukiangalia ndugu mtangazaji, majengo yale ukiangalia takriban ya karibu 12 yameweza kujengwa katika mfumo wa force account na milioni 600 tu ndio imeweza kutumika kukamilisha majengo hayo. Ukiangalia kuna jengo la utawala kubwa tu, kama umeangalia kuna majengo madarasa matatu makubwa, maabara, nyumba za walimu, mabweni, bwaro, yote hayo yamefanyika kwa kipindi kifupi sana, ndani ya mwaka mmoja imeweza kukamilika na kuweza kuonekana kwamba sasa wanafunzi tayari wako mle ndani. Ukiangalia pembeni hapo, mbali na dormitory iliyopo sasa hivi, imejenga dormitory kubwa sana kuchukua watoto wengine karibu 150. So unaangalia ndani ya mwaka mzima kilichofanyika ni nini, lakini mategemeo yetu lazima kuifanya shule hii iwe kubwa na bora zaidi katika halmashauri yetu. Lakini tuna mipango mizuri tu. Tuna mpango mizuri kwenye mwaka huu wa fedha. Tayari tunavyoongea, kiwanda cha machinjio ya kisasa tumeshatangaza kwa ajili ya kuanza kukijenga maeneo ya Utengule Usongwe. Tunavyoongea tunamalizia maongezi na watu wa bima ya afya, National Health Insurance, ili tuweze kujenga kiwanda cha maji ya drip. Tayari nimeshaongea na mkurugenzi wa MSD ili sasa nyanda za juu kusini hii yote maji ya drip ambayo yanasambazwa katika ukanda wa kusini huu yatengenezwe kwenye kiwanda chetu cha halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, Mbeya kumekucha. Sasa halmashauri hii, na ni changamoto kwa wenzetu ambao wanatuzunguka. Nasema tunafanya haya ni jambo jema, yaigwa hata sehemu zingine, kwa sababu tunaamini tunafanya jambo jema. Lakini kubwa kuliko yote ni hamasa kubwa kubwa sana na uongozi bora anaotuonyesha mkuu wetu wa mkoa. Tangia amefika Mheshimiwa Chalamila, na mimi tuliongozana, alitangulia kidogo kafika. Ametuweza kutuweka pamoja, kutuelekeza vizuri cha kufanya, kutuwafanya tukaungana tukafanya kitu kimoja, na matokeo yake halmashauri zote zinafanya kazi nzuri sana. Na ndio maana kwa mfano mpaka robo hii ya kwanza ya mwaka wa fedha huu, tayari halmashauri yetu zote tuna wastani wa makusanyo wa asilimia 26, ambao kimsingi kila halmashauri inapaswa kuwa na asilimia 25, lakini kama mkoa tumevuka malengo, tumekuwa na asilimia 26. Kwa maana nyingine, kama mkoa tunazipeleka kwenye asilimia za mwaka mzima, tumeenda zaidi ya asilimia 100. Na hiyo tayari kwa sababu ya uongozi wa ndugu yetu, kiongozi wetu Albert Chalamila. Kwa hiyo naamini mapato haya tunayokusanya na shughuli tunazofanya, wananchi wetu wataweza kufaidika na mambo mengi yanakuja katika awamu ya 5 hii ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini tuweze kuyasimamia. Nashukuru sana.
Tuende kwenye lile jukumu ambalo pia umepewa la kuhakikisha kwamba Mbeya, manake kulikuwa kuna ajali za mara kwa mara katika mkoa wa Mbeya. Umefikia wapi katika kudhibiti ajali hizo?
Ni kweli kwamba nilipofika hapa kumekuwa kuna ajali nyingi, lakini lazima niseme kitu kimoja kwamba mkoa wetu wa Mbeya haujakaa kwenye ramani nzuri sana kama utapata madereva ambao wako rafu katika uendeshaji wa magari yao. Ukiangalia njia za Chunya kwa kweli nako hakujakaa vizuri sana, lakini pia ukiangalia hizi njia zinazoelekea Kyela nazo hazijakaa vizuri sana, lakini pia ukiangalia hii barabara yetu ambayo inakwenda huku Tunduma nayo haijakaa vizuri sana. Sasa tunachokifanya ni nini kwa sasa? Tunachokifanya kwa sasa ni kwamba kwenye hii miteremko mikubwa yote tunazuia malori chini na magari ya abiria yanapita peke yake, ili kwamba hata kama kutatokea na feri ya aina yote, basi siwe ni disaster na isiwe ni collision ya kubondana magari ya abiria na magari mengine ambayo ni ya mizigo. Kwa hiyo tunapunguza ajali. Jambo la kwanza tunafanya hivyo katika wakati huu ambao bado hatuna barabara pana zaidi. Tumeomba barabara moja ya mchepuko ambayo itakuwa na kilomita 40 Ambayo inatoka huku Inyala inapita sehemu panaitwa Simambwe inakwenda kutokea moja kwa moja Mbalizi, itakuwa ni ya kilomita 40. Lakini muda huu unavyozungumza iko kwenye design, wana design. Ni pamoja na barabara hii kubwa. Hii barabara kubwa ukiangalia kutoka kule Mbarali utaona imeisha vizuri sana kutoka kuanzia Makambako. Sisi wana Mbeya tuna kipande tu cha kilomita 12 kutoka Iyai mpaka Igawa ambacho kimekusha kamilika. Lakini sasa hivi tena tuna kilomita 116 kutoka Igawa kuja mpaka hapa mjini, na tuna kilomita 38 kutoka hapa kwenda mpakani mwa Mbeya na Songwe. Lakini hoja ni kwamba Mheshimiwa Rais anataka hiyo barabara yote iweze kutengenezwa. Kwa hiyo jambo jingine ni kwamba barabara hii ikipanuliwa na ile barabara ya kule na yenyewe tukapata ile ya diversion, maana yake ni kwamba ajali ambazo zinatokea kwenye barabara kuu tunaamini kabisa zitakuwa zimepungua. Kwa hiyo vyote hivi vinaokoa wale wanaopata ajali kwenye barabara kuu, wale wanaopata ajali kwenye barabara za pembeni. Lakini mwisho wa siku tunamwamini Mungu kwamba watu wameanza kutuelewa, kuwa na madereva makini, madereva wenye leseni, wananchi kujitambua na kila kitu, ili mwisho wa siku tuwe na ajali chache. Na mpaka muda huu unavyozungumza bado hatujapata, Mungu ametunusuru, hatujapata ajali kubwa sana inayoweza kutikisa zaidi haya mafuriko ya jana ambayo yametokea.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwanusuru. Jambo lingine ambalo ulizungumza hasa na kwa hisia kali ilikuwa ni migogoro ya mashamba na ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali alipokuja Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli mwezi wa 4 katika ziara hapa mkoani Mbeya. Na lakini ukasema kwamba utapambana nalo. Imepita muda sasa toka mwezi wa 4, umefikia wapi?
Mbarali kumekuwa kuna mashamba ambayo mara kwanza ilikuwa inamilikiwa na serikali kupitia ile tunaita NAFCO. Ikatokea sera ya ubinafsishaji, kwa maana kwamba serikali iliona sasa iwape private sector waweze kuendesha mashamba. Shamba mojawapo kwa sasa inaitwa Kapunga lenye zaidi ya hekta 3,500. Na ukiangalia tena shamba jingine linaitwa Mbarali Estate au Highland Estate, na lenyewe lina zaidi ya hekta hizo hizo, na kuna mashamba mengine tena. Lakini ukienda kule Madibila na kwenyewe kuna shamba lenye hekta 3,150 ambalo hili shamba lilitengenezwa na Mwalimu Nyerere miaka ya 80 70 kwa bilioni 24. Lakini sasa hivi lile shamba halikubinafsishwa, bali walipewa wananchi wenyewe ili waweze kupractice kilimo wao wenyewe. Lakini hivi ninavyozungumza lile shamba kule miundombinu imechakaa kabisa na wananchi bado hawapati sana faida. Na kwa sababu hawapati sana faida, tumeanza harakati za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faida. Sasa migogoro ilikuwa ni kwenye kitu gani? Ukubwa wa mashamba wakati wawekezaji wanaingia ilikuwa ni makubwa kuliko, ilikuwa ni makubwa. Wananchi wakawa wameyavamia yale mashamba. Na baada ya kuyavamia kwa uelewa ambao wanadhani walikuwa hawana uelewa mzuri, wakaamini kwamba wapo kwenye ardhi yao binafsi, wapo kwenye ardhi zao za kijiji. Sasa wakati wa kufufua mipaka tukaja kugundua kwamba zile nyumba zote zipo kwenye shamba la mwekezaji. Hiyo ilikuwa ni Kapunga, lakini pia ilikuwa ni kwenye Highlands Estate. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba wawekezaji walikubali kupunguza maeneo yao ambayo yamekwisha vamiwa na wananchi wao. Ukienda kule Mbarali ilikuwa ni zaidi ya hekta 500, lakini ukienda huku Kapunga Estate ilikuwa ni zaidi ya hekari, not hekta, hekari 4,000. Maana yake zile zote zilirudi kwa wananchi. Sasa kukaa kuna mgogoro, wananchi wanasema hapana, hii sisi hili ni mali yetu. Tukasema sasa sikilizeni, turudi tena kwenye mipaka ya awali ya zamani, ili chochote kitakachokuwemo ndani humu basi kitakuwa ni mali ya mwekezaji. Ndio maana sasa hivi kwa vile vitisho na ambavyo havikuwa vitisho, ilikuwa ni kweli. Maanake niliamua kusema mbele ya Mheshimiwa Rais, na kichwa kwa kinaondoka pale ni kwamba ningewashughulikia kisawasawa. Lakini ninayo furaha kusema wananchi wameanza kuelewa, wameanza kuwa na huo uelewa mzuri. Lakini zaidi tena kuna shamba kubwa linaitwa Mnazi lenye zaidi ya hekta 6,000 ambalo hilo hekta zimelimwa kando kando ya mto Ruaha. Lakini kwa huku unaanza kama mto Mbarali unakwenda kuungana tena kule mbele kama mto Ruaha. Tunachokifanya ni kitu gani? Kwenye lile shamba tunataka angalau watu basi walime kistaarabu zaidi. Lakini ukiangalia pia katika kulima kistaarabu zaidi lile shamba ni kwamba mpaka muda huu baadhi ya eneo ndani ya shamba hilo liko ndani ya mipaka ya hifadhi ya Ruaha kwa kutumia kwa ile GN28, GN28 iliyotangazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wetu sisi waendelee kuwa na uelewa kuhusu ardhi yao na wasilete tena mapigano. Juzi hapa yametokea mapigano katika kijiji kimoja kinaitwa Msesule, kwa sababu tu watu hawataki kuamini kama lile eneo sio la kwao tena, lakini tumekwenda kushughulikia. Lakini hivi tunavyozungumza tena kuna mgogoro wa kijiji kimoja kinaitwa Matebete Matugulu. Manake kuna Wamasai wanaomiliki lunch walinunua, ina ukubwa wa hekta 12,000 karibu na 800. Lakini tunachokiomba sisi ni kwamba hekta 2,000 tu zipunguze zirudi kwa wananchi. Lakini mpaka muda huu wale Wamasai bado ni kama hawataki. Kwa hiyo tunataka angalau wazirudishe.
Ili wao wabaki na hekta 10,000 nukta, ili angalau basi waendelee kupractice ufugaji wao. Sasa tunazidi kuwaomba na kuwaelimisha zaidi kupunguza migogoro kwa namna hiyo, ili mwisho wa siku basi tuwe na jamii isiyo na migogoro, tuwe na jamii yenye amani na tuwe na jamii ambayo, kwa hiyo so far tunakwenda vizuri sana na wananchi wako tayari hata kuunga maendeleo ya nchi hii.
Kwa hiyo nakwenda vizuri. Naam, tumezungumzia kuhusu Chunya na mkuu wa mkoa hapa ameizungumzia vizuri sana, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya akizungumzia soko hilo la dhahabu la Chunya na lilivyoleta mageuzi katika sekta ya madini.
Kwa jina naitwa Sofia Kumbuli, ni mkurugenzi mtendaji katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Sisi halmashauri ya wilaya ya Chunya tunajivunia uwepo wa soko letu la madini ya dhahabu hapa Chunya. Niseme tu kwamba kabla hatujaanzisha soko hili la dhahabu hapa Chunya, mimi kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya ambaye nakusanya service levy, kwa mwaka tulikuwa hatukusanyi zaidi ya milioni 22. Lakini leo hii kuanzia ile tarehe 3 mwezi wa 5 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 tayari halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya imekusanya service levy, yani ushuru wa huduma zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo kwetu ni tunu na ni faraja sana uwepo wa soko hili. Labda tu niseme kwa nini ilikuwa hivyo. Kabla ya soko hili, wachimbaji wadogo na wachimbaji wengine walikuwa hawana mahala pa kuuza, lakini na wale wachimbaji wadogo bado walikuwa hawana sehemu nzuri ambayo wameelekezwa. Lakini leo kuna vituo vya wachimbaji wadogo kuuza kwa brokers, lakini brokers wanauza kwa dealers hapa, na hivyo channel nzima ya mapato iko katika system, na hivyo basi pesa ya kodi na service levy inaingia katika mifuko halali ambayo inarudisha maendeleo katika maeneo yetu, katika idara za elimu, afya na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa niseme asante sana Mheshimiwa na uongozi mzima kwa kutuhamasisha kuwa na soko hili ambalo limeleta tija kwa halmashauri yetu. Kupitia ukusanyaji huu tayari tulijaribu kukutana na afisa madini hapo mwezi ule wa 5 mpaka wa 6, bado alikuwa hana base ya kusema kwa mwaka tutakusanya shilingi ngapi. Na mpaka sasa hivi kwa vile miezi hii mitatu tuna hiyo milioni 143, tunaweza tukasema kwa mwaka tunaweza tukakusanya hata zaidi ya milioni 800 kulingana na hii trend ambayo tunakuwa nayo, kama sio bilioni 1.
Naitwa Godson Kamianda, ni afisa madini mkazi Chunya. Kweli Wizara ya Madini inajivunia sana kuona kwamba mapato ya madini yamezidi kuongezeka katika wilaya yetu hii ya Chunya baada ya soko la madini kuanzishwa hapo tarehe 2 mwezi wa 5. Kwa sababu nyuma huko kabla soko madini halijafunguliwa katika wilaya yetu, uzalishaji wa dhahabu ulikuwa unaonyesha kwa takwimu kwa mwezi kuwa inazalishwa dhahabu kiasi cha kilo 20 peke yake, ambapo serikali ilikuwa inaingiza kwa maana ya tozo zake za mrabaa na ile ada ya ukaguzi milioni 98.5 na milioni 16.3 ada ya ukaguzi. Lakini baada ya soko la madini kufunguliwa hapo tarehe 2 mwezi wa 5, uzalishaji wa dhahabu uliongezeka maradufu, uliongezeka sana. So mpaka sasa tukiangalia kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Septemba, tayari soko hili la madini limeshazalisha dhahabu kiasi cha kilo 764.6, ambapo serikali imeweza kujiingizia tozo zake kama mrabaa wa bilioni 4.2 na ada ya ukaguzi milioni 712.3. Kwa hali mafanikio makubwa sana katika sekta ya madini. Anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa agizo lake na maono yake ya kuyafungua haya masoko ya madini. Hadi sasa wilaya ya Chunya tuna soko kubwa la madini, lakini pia tuna masoko madogo madogo mengine manne tumeshayafungua katika maeneo mbalimbali yenye uchimbaji. Kwa tunaamini baadaye uzalishaji huu utaongezeka zaidi ya hapa ambapo sasa tumekuwa tukishuhudia uongezeko huu wa uzalishaji wa madini ya dhahabu.
Mbeya tunatekeleza.
Labda tuzungumzie hili swala la hizi hospitali za wilaya, kwa sababu tumeona Busekelo, tumeona hospitali ya wilaya, lakini bado inaonekana haijakamilika. Mbali ya kwamba deadline au tuseme mwisho wa ujenzi wa hospitali zile ilikuwa ni mwezi wa 6, na sasa hivi tuko kwenye mwezi wa 10 na tunaelekea mwezi wa 11. Hebu tuambie Kulikoni?
Nashukuru sana.
Kwa kifupi,
Sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tulipata hospitali tatu zenye thamani ya bilioni 4 na milioni 500. Tulipata wilaya ya Mbarali, Mbeya DC pamoja na Busokelo. Lakini Busokelo hatujaimaliza ile hospitali kwa sababu kadhaa kama mbili au tatu. Sababu ya kwanza ni landscape, jinsi Mbarali pali, jinsi Busokelo palivyokaa. Inatupasa tuchimbe msingi mkubwa sana, kwa sababu pale Busokelo pia ni candidate wa earthquake. Manake ni wadau wakubwa sana wa tetemeko la ardhi. Kwa hiyo tulichimba sana, tukajikuta tumefukia msingi mkubwa sana ambao ulipoteza fedha nyingi sana. Lakini cha pili, kule Busokelo huwa ni hali ya hewa, kwa maana kwamba wakati wote wa mvua usafirishaji wa material huwa moja ni mgumu, lakini mbili hata kusafirisha inakuwa ni gharama kubwa sana. Lakini namba tatu, wadau katika halmashauri ile ni wachache sana. Maanake ni kwamba bado ni halmashauri changa sana. Kwa hiyo hizo fakta kubwa tatu zimepelekea pale hospitali ile fedha zile kuisha. Lakini mpaka muda huu nimekusha wasiliana na waziri wangu, waziri wa TAMISEMI, ili angalau aweze kutuongeza nguvu kidogo tuweze kukamilisha kabisa. Lakini so far hospitali zingine zote tumekusha zikamilisha vizuri sana. Na ile hospitali uliyoiona pale Mbarali, lile jengo lile la gorofa lile lilikuwa limeshaanza kujengwa, na pale walipata milioni 735, na zilivyokuja hizi pesa zingine za bilioni 1.5 walitoa kama milioni 270 ili ziongezee kumaliza lile jengo kubwa, alafu kule zikabaki kama bilioni 1 na milioni 230 ambazo ndo ziliendelea kujenga yale majengo 7. Kwa hiyo mpaka muda tunaamini kabisa kwamba hospitali ile pamoja na Mbeya vijijini ziko vizuri na zinaendelea kufanya kazi. Na hata hapa tumebakiwa na fedha nyingine ambazo zinaanza kujenga nyumba za watumishi. Tumebakiwa na tofali 13,000 na tumebakiwa kwenye account zaidi ya milioni 5 mpaka sasa.
wanasema umebakiwa na change.
Tumebakiwa na change na sisi tunaendelea kujenga ili angalau tuweze kwenda vizuri zaidi.
Haya. Nakushukuru sana, lakini toa neno lako la mwisho kwa dakika moja tu nakupa.
Sisi Mbeya tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Inawezekana tunazidi kuhamasisha watu waendelee kuyaona yanayofanywa na serikali na waamue basi bila kuchanganya changanya vibunzi, pumba, mahindi, kokoto, waweze kuangalia kama ni mahindi ni mahindi tu, na yule mtu ambaye atazungumza lugha moja na Rais Magufuli. Kwa hiyo tutokee kwenye uchaguzi wetu, tujitokeze kwenye daftari la kudumu la kujiandikisha la wapiga kura, ili mwisho wa siku tutumie haki ya kidemokrasia ya kupata kiongozi bora.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, asante kushiriki nasi.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, nikiwa naye pamoja na watendaji wengine wa halmashauri za wilaya ya mkoa wa Mbeya wakituelezea yale ambayo yanatekelezwa katika mkoa huu. Hiki ni kipindi cha pili katika ngwe ya mikoa. Tumeanza na Tanga, tukaja Mbeya, kutoka kanda ya kaskazini tukavuka tukaja nyanda za juu kusini, kwa sababu nao walikuwa na haraka na wana mchaka mchaka. Kwa niaba ya timu nzima ya Tunatekeleza ambayo tuko hapa jijini Mbeya tukifurahia mazingira lakini vile vile hali ya hewa. Jina langu Eshe Muhidin, mwongozaji wa kipindi hiki ni Chacha Sinda na mpiga picha wangu ni Deus Mjata. Asante na kwa heri.